Unajua huwezi sema una brand alafu area unaoishi hawakujui. Sasa una brand gani? Sasa wewe unajulikana kwa mimi msanii mwenzako, si kwa watu, jamii ikujui. Sasa una brand gani wakati jamii ikujui? Mimi msanii nakujua kwa sababu mimi ni msanii. Lazima nifuatilie wasanii, lakini jamii ikujui, wewe una brand yoyote?
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big numbers 4. Remember there is 4 and 1 on 4 to 1 deep in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview. Masaidi hapa niko na artist kwa poa introduce peke yake ndio ibambe. Saidi tunatoka kuma tena the home of talent kibabe tena kibabe zaidi bro ni aje?
Poa kabisa.
Ya ungaba wa audience pale wangetaka kujua tu ni nani, umetokea wapi na kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi.
Okay, mimi naitwa Mbwaste Kabwe. Okay, ni msanii, ni mwanamuziki. Pia najishughulisha na mambo mengi tu, pia na biashara kidogo kidogo tu.
Tofauti na maisha ya muziki, kile unashusha nacho tofauti na muziki?
Biashara. Biashara. Kwa sababu mimi nafanya biashara toka muda kitambo sana tu.
Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya career ama kwa sababu ya talent, so leo tushike sana kwenye muziki. So labda tukuulize swali moja, kitu gani kilikushawishi sana kuanza kazi?
Oh, cha kwanza ni nilipenda mziki cha kwanza. Toka nikiwa mdogo nilipenda sana mziki. Hicho cha kwanza. Na cha pili, unajua nilikuwa nikisukumwa sana na familia yangu. Kwa ikinisukuma sana nifanye nini mziki, yani zaidi mziki wa gospel lakini sio ambao naofanya sasa hivi. Lakini ni kama chaguo langu mimi kama mimi. Okay.
Labda kitu kikianza kuwa kina changamoto zake. So labda changamoto gani ambazo ulipitia sana kipindi unaanza career yako?
Nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu kwanza changamoto ya kwanza ilikuwa kwa familia yangu kunikubali mimi ni nani. Kwa sababu ilikuwa vigumu sana kuikubalisha familia yangu. Ni changamoto za kwanza kwa sababu nilifanya jitihada zangu ili nikubalishe familia yangu, kisha baada ya hapo nikishakubalisha familia yangu watu pia watanikubali. Na ndicho kitu nilichokifanya, pia watu wakanikubali. Kwa sababu nilifanya jitihada nyingi, kwa sababu niliona kama familia yangu hainikubali, yani sijafanya vizuri, sio vema niingie kwa watu pia. Kwa hiyo acha kwanza nianzane na hawa wakakubali, kisha watu wengine wakanikubali pia. Okay.
So far ni ngoma ngapi ambazo ushatoa ama ushaupload kwenye platform zako?
Okay. Oh, nina ngoma nyingi lakini sijaachia nyimbo hata moja kwa sababu zote zipo studio. Oh, kitu ambacho nataka nikizungumze sasa hivi ni kitu kidogo tu kulingana na hiyo swali umeniuliza. Oh, nitatoa kama vile tahadhari kwa wasanii wenzangu hapa Kakuma, kwa sababu kwa yote ambaye ana wimbo wake ningemuomba utoe kabla mimi sijatoa, kwa sababu nikitoa sitaki lawama. Unajua kitu kimoja, mazoea ama mziki wa hapa haujengwi kwa mazoea, mziki wa hapa unajengwa kwa mikakati pia. Unajenga mziki kwa mikakati. Kwa hiyo yote ambaye ana wimbo wake anaweza akautoa kabla mimi sijautoa, sababu mziki ni kazi. Cha kwanza tuelewe, na hakuna msanii yoyote hapa anayenizidi kuimba na kuandika, hayupo hapa Kakuma, hayupo, hayupo.
Are you sure? So are you sure ngoma zote ambazo utatoa waweza kwa hit?
Nyimbo zangu ni hit song zote, zote kabisa, zote ni hit song, kwa sababu ningeomba pia hata mashabiki zangu, kwa sababu nimeshafungua channel za YouTube, nipo Mbwaste Kabwe, TikTok nipo Mbwaste Kabwe, na pia na page yangu ya Facebook ni Tito Mbwaste Kabwe. Kwa hiyo hakuna msanii yote ambaye anaweza katoa hit song kunizidi hapa, na kama yupo atoe kabla mimi sijatoa, kwa sababu sitaki lawama pia, narudilia tena.
So kama fans ama audience ambao wanakubali sana wangetaka kujua ngoma zako unazitoa lini, unaweza kutuambia tu?
Oh, unajua mimi nina mashabiki ambao ni Wakristo na ambao ni Waislamu, ambao wako ndani ya Kakuma na ambao wako nje ya Kakuma. Kwa hiyo ningewaomba hao mashabiki zangu wa Kristo wawe wavumilivu kidogo, kwa sababu pia kuna kipindi cha Ramadhani kwa upande wa mashabiki zangu wa Waislamu. Kwa hiyo wangevumilia kidogo tu, Ramadhani ipite, alafu nitaachia nyimbo zangu Zote, lakini nitaachia moja moja.
Hit song zote. So labda ushauri wa wasanii wenzako hapa kabla unawaambia nini kuhusu ngoma zako ambazo unatoa?
Ushauri wangu ni ambao niliozungumza. Kwa kipindi hichi mimi sijatoa, narejea tena. Msanii yoyote ambaye ana wimbo wake ambaye ameuweka studio akautoe kabla mimi sijatoa, yaani ni kama vile nampatia ushauri pia, sitaki lawama kwa sababu najiamini na watu wanafuatilia mziki wangu, watu wengi sana. Kwa hiyo sitaki huko hiyo lawama au nini nani, sitaki hivyo.
Labda nikuulize swali moja kwa hiyo, kwa sababu umesha join the competition za kambi, kwa sababu Unajua wasanii hapa kambi kuna competitions ziko really tough, unasema mimi ndo mkali kuliko mwingine.
Ndio, ndio.
So unaweza kutuambia ni kwa nini sanaa ya kambi inashindwa kuendelea zaidi?
Okay, sanaa ya kambi endelee kwa sababu cha kwanza tujiamini na tujikubali, na wasanii wengi wa hapa nyumbani, kila msanii wa hapa aimbi mfumo wake. Wasanii wa kambi wanaiga mifumo. Ndio unaweza ukaimba afrobeat, lakini njoo kwa afrobeat, lakini wewe uimbe kama wewe kama wewe, sio unaimba kama Omah Lay. Hapana, muziki huwezi ukaenda hivyo. Lazima ukiimba mtu akujue ni fulani ndo anaimba. Mimi nikiimba mtu mimi na nyimbo zangu zinasikia, kwa sababu mimi nikiimba mashabiki zangu wanajua kule ni Mbwaste Kabwe ndo anaimba. Japokuwa naimba afrobeat, lakini siimbi kama Davido. Naimba afrobeat ambayo ina mfumo wangu mimi mwenyewe kama mimi. Kwa hiyo nawashauri wasanii wenzangu, tukipenda mziki wapo uendelee. Kwa hiyo kila msanii ajikaze kuimba mfumo wake, usiige. Imba afrobeat, imba bongo flava, lakini imba kama wewe, usiimbe kama Burna Boy. Hapana, hiyo sio kweli.
Tofauti na wasanii kuiga mifumo wasanii wengine, kuna kosa zingine ambao umeona kwenye wasanii hapa kambi?
Kitu gani?
Tofauti na wasanii kuiga mifumo wasanii wengine, kuna changamoto zingine ambazo unaona kwenye wasanii wa kambi?
Changamoto ziko nyingi. Hatuishi, hatujiweke kama vile wasanii. Unajua kuna utofauti, lazima tujue kuna utofauti ya msanii na mwimbaji. Yaani wengi tunajiweka kama waimbaji, si wasanii. Msanii ni mtu mwingine bro.
Labda sasa sisi ndio audience sasa tuko hapa tunasikiliza, hatujaelewa so usanii na uimbaji.
Msanii ni mtu mwingine. Ukizungumza msanii ni mtu mwingine na mwimbaji ni mtu tofauti na msanii. Unaweza ukawa mwimbaji wewe si msanii. Kwa hiyo wasanii wa hapa wanaishi kama waimbaji, si wasanii. Kiukweli nakwambia, japokuwa siwezi nikaleta maana mengi sana, lakini mtu mwenyewe anapasha kuelewa namaanisha nini. Kama wewe ni msanii utaelewa huyu Mbwaste anamaanisha nini.
Labda tuambie utofauti mkubwa sana na sanaa ya hapa kambi na nje ya kambi, unatuambiaje? Unaweza kutofautishaje?
Cha kwanza sisi kama sisi hapa tujikubali, na pia unajua ili mziki hapa ukue lazima utungaji wetu pia uwe ambao ule wa kimataifa. Uwe ukitunga, ukiandika wimbo, andika wimbo kweli. Sasa unakuta wasanii wa nje kama hizo kambi nyingine ni watu ambao wanajituma na wakiimba na wakiandika unasikia wimbo kweli. Kwa sababu jiulize swali wewe sasa, kwa nini mziki wa nje unapendwa hapa kuliko wa ndani? Kwa sababu gani? Sisi hatujui nini tunachokifanya, hatuna uandishi mzuri. Na ndio maana niliongea na wapa onyo kabla sijatoa, watoe hizo nyimbo zao za uandishi wao, kwa sababu nikitoa lazima nyimbo zangu zinakubalika, si hapa tu, hata nje zitakubalika pia.
Labda ni msanii yupi ambaye hapa kambi anafanya vizuri ungetamani pia collab naye?
Oh, waimbaji wanafanya vizuri, si wasanii, lazima nielewe.
Kwa waimbaji, mwimbaji gani ambaye anafanya vizuri sana hapa kambi?
Oh, wapo wengi ambao wanaoimba vizuri, lakini sijatamani kufanya collab na msanii na mwimbaji yoyote zamani.
La, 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 la,
Nasubiri kipindi ambacho tutajiweka kama wasanii, nitafanya collab. Ukiona mimi nafanya collab na msanii ama mwimbaji, yani yule ni msanii, si mwimbaji.
Labda yule ambaye unamuona wewe anajitahidi basi anataka kuelekea kwenye usanii.
Hakuna anayejitahidi kama mimi, hayupo. Ni mimi peke yangu tu ndo najitahidi.
Wote unapiga chini.
Wote, kwa sababu hakuna msanii yoyote anayeimba kunizidi na kuandika kama mimi.
Neno moja kwa waimbaji unawaambia?
Neno langu kwa waimbaji, waishi kama wasanii na wajifunze kuandika, hicho tu.
Labda mwimbaji mwenzangu akitaka kujifunza kitu kutoka kwako, anajifunza nini kutoka kwako?
Aenda sikilize nyimbo zangu, atapata kitu.
Basi.
Basi tuingie YouTube, download nyimbo zangu, atapata kitu.
Nakubali sana, confidence iko juu sana. So for example, niko challenge question moja hapa. So kuna competition itokee for example, afu huko kwenye competition kwa watu kama Young A, sijui nani, Young Future, Panado, sijui Fabrice Studio, watu kama hao. So wote wanapiga chini. Kwa sababu ni wasanii wameshajitengenezea brand hapa kama.
Hao wasanii hawana brand. Unajua hakuna msanii ambaye ana brand hapo katika wote wasanii umewataja. Hao wanajulikana. Unajua huwezi sema una brand alafu area unaoishi hawakujui. Sasa una brand gani? Sasa wewe unajulikana kwa mimi msanii mwenzako, si kwa watu, jamii ikujui. Sasa una brand gani wakati jamii ikujui? Mimi msanii nakujua kwa sababu mimi ni msanii. Lazima nifuatilie wasanii, lakini jamii ikujui, wewe una brand yoyote? Au si watu ambao wana brand bro. Hawana brand yoyote hao.
So labda uko kwenye category gani sasa?
Eh?
Uko kwenye category gani?
Kategoria ya uimbaji, yani kama waimbaji, yani kama vile waimba kwaya tu kama hivyo.
Basi neno moja kwa wasanii unawaambiaje wajikosoe basi?
Oh, neno langu kwa wasanii na washauri tu Tujifunze kitu, na wale ambao hawajajifunza kitu wanaweza kujifunza kupitia mimi na kazi zangu pia wanaweza kupata majibu, kwa sababu naongea kwa sababu najua nini ninachokiongea, najua nini ninachokimaanisha. Nadhani ninakukumbusha tena, mziki wa hapa hauwezi ukajengwa kwa mazoea. Mziki unajengwa kwa mikakati, si kwa mazoea. Tujenge mziki kwa mikakati, si kwa mazoea. Hicho ndio kitu ambacho nawakumbusha tu.
Basi neno moja pia kwa fans wako ama audience wanakubali sana.
Okay, kitu ambacho nitaongea wafans wangu wenye kwa ndani ya hapa kambi na wenye kwa nje ya kambi pia, kuna vitu vinakuja, vitu vizuri sana sana tu. Waingie kwenye page yangu ya Facebook waandike Tito Mbwaste Kabwe watanipata, wazidi kunifollow na TikTok yangu waandike Mbwaste Kabwe, na pia YouTube wangu waandike Mbwaste Kabwe pia watanipata. Kuna kazi nzuri zinakuja hapa.
Bali sana, thank you for your time, I appreciate that.
Mimi nakubali pia.
Yeah.
Asante.
Yeah, I'm host D44 D1 Comfort 1 DB in ERC K Town without forgetting this is Secret of Future on one interview my camera niko na Jenson. See you next time.